Kitapokea nini? Uzima. Kitapokea nini? Nimesema uzima. Kanisa, tunaelewana?
Amina.
Kama usipoelewa, maanake shetani anaweza akaionea hatima yako, lakini kuanzia leo hata kuonea tena katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Si useme tu amina uliyepewa neema kubwa.
Amina.
Asema kwa mikono ya Paulo watu walifanyaje? Waliwekewa mikono, Roho Mtakatifu akafanyaje?
Akaja juu yao.
Akaja juu yao, na walipokuja juu yao wakapatikana wanaume 12 walioingia hekaluni wakifundisha kila siku watu kumjua Yesu, watu habari ya uponyaji, habari ya matendo makuu ya Mungu, watu wakapona, wakawavuta wengi kwenye ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini mpaka kwanza ukubali kuwekewa nini? Nimesema mikono ya mitume katika jina la Yesu.
Mkono. Amina.
Uliyepewa neema kubwa, tunaelewana? Lakini kwa mikono ya Paulo aliwawekea mikono watu wakapona.
Amina.
Watu wakafanyaje? Wakapona. Kristo mwema apewe sifa.
Amina.
Tuko lakini pamoja, lakini kanisa la Mungu tuko pamoja.
Amen.
Amina.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu najua leo kuna mtu atawekewa mikono na atakuwa salama.
Amina.
Kazi yake itakuwa nini? Salama. Hatima yake itakuwa nini? Salama. Kila kitu chake kitakuwa nini? Salama. Walipokwisha wekewa mikono, wakafanya miujiza ya ajabu kupitia mikono yao. Sasa kwa mikono ya manabii, amini ya mitume, Mungu akafanya mambo ya kutisha, wakafanya mambo ya kutisha kwa mikono ya watumishi wa Bwana. Bwana, wewe leo unahitaji kuwekewa nini? Mikono. Kumbe mahali nateseka, nimejifunza leo kwamba nisipowekewa mikono ya mtume, nisipowekewa mtume amini mkono katika hiyo biashara, na nikaruhusu Roho Mtakatifu anifundishe, maana yake hicho unachokifanya hakitakupatia faida, hakitakupa chochote unachofanya. Lakini unahitaji leo kuwekewa nini? Mikono, ili uwe nini? Salama, ili kazi yako iwe salama. Hiyo kazi inahitaji uwekewe nini?
Mikono.
Mikono. Kama ni biashara unafanya, hiyo biashara pia inahitaji iwekelewe nini? Mikono ya watumishi wa Mungu, ili kazi mnazofanya iwe na nini? Baraka za utele. Si unasikia kimya?
Amina.
Yesu mwana wa Mungu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo tunapoelewa leo maana ya kuwekelewa mikono, na hiyo kazi itakuwa salama kwa utukufu wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Tuko pamoja lakini?
Amen.
Kwa mkono wa Paulo aliwawekea watu mikono na wakafanyaje? Wakapokea uzima, wakapokea uponyaji, wakapokea baraka kwa utukufu wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu mwema apewe sifa.
Amina.
Sasa niende katika kitabu cha Zaburi ya 41, kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Heri afanyaje? Amkumbukaye Mnyonge. Anasema Bwana atamfanyaje?
Atamwokoa siku ya taabu.
Atamwokolewa siku ya taabu. Nisikilize tafadhali. Heri mtu yule anayempokea nani?
Bwana.
Mnyonge. Unajua mnyonge maana yake ni nani? Ni mtu muhitaji, watu wahitaji. Na neno la Mungu linatuambia heri mtu yule ampokeaye, heri mtu yule anayesaidia mnyonge. Jamani, ngoja nisome tena unielewe tafadhali. Huenda hukunielewa sawa sawa ninayasema siku ya leo.
Amina.
Heri mtu yule, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu yake. Kumbe sadaka unayepanda leo kwa kumkumbuka mnyonge itakuwa ukombozi siku zako zijazo, itaokoa kizazi chako siku zijazo.
Amen.
Sijasema mimi, ni Mungu anasema.
Amina.
Heri mtu yule amkumbukaye mnyonge, maana Mungu wake atamuokoa, ataokolewa siku zijazo. Inawezekana leo, nisikilize tafadhali, heshimu kinachoitwa mafuta yaliyotangulia. Wako watu wametangulia wakatenda mema. Hata sisi leo tunasimama chini ya kivuli ya hao waliotenda nini?
Mema.
Haijaanzia kwetu. Kuna watu walitenda mema, wakaomba, wakabadilisha ulimwengu, nasi leo tumezaliwa kwa sababu ya imani ya hao waliotutangulia.
Amina.
Na walitangulia kutenda nini? Mema, wakafanya yanayompendeza Mungu. Kwa hatuna budi kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wateule waliokuwa kabla yetu, waliojua maana ya kutenda mema. Biblia inasema usipozimia moyo utavuna kwa wakati. Usipozimia moyo, kutenda mema sio siku moja, ni kutenda wakati wowote, leo, kesho, kesho kutwa, tondogoo na maisha yako yote. Usichoke kufanyaje?
Kutenda mema.
Kutenda nini?
Mema.
Mema. Na leo anatuambia heri mtu yule aliyemkumbuka mnyonge, maana Bwana atamfanyaje? Atamuokoa yeye na kizazi chake. Ndugu zangu katika Kristo, tumeokolewa ili tutende yaliyo mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Narudia, tumeokolewa tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu Mungu anakupenda.
Amina.
Kuna mtu ameomba siku zilizopita akamwambia Mungu, niko hapa Arusha, ameniokoa ni mtumishi wako. Naomba kuanzia leo yeyote atakaye kuja baada yangu, Mungu mpe upendeleo. Kwa unaenda kusimama mahali ambapo kuna mtu amelipa gharama akaisimamisha anga. Kama kuna roho za maonesi, kama kuna roho za uchawi, kama kuna roho za uganga, kama kuna roho za unajimu, kama kuna wale wanaosoma dua mbaya, wanaokuunganisha unajua na mwezi na bahari na mito, wakasema kama tunajua linapozama maisha yako tunaizamisha hivyo hivyo, familia yako tunaizamisha hivyo hivyo, kazi yako tunaizamisha hivyo hivyo. Lakini yupo mtu ambaye wala umjui na wala umfahamu, lakini saa ile alikuja akasimama akamwambia Mungu, maana amenileta hapa katika mji huu, kama ni Arusha yote na viunga vyake, ninaitubia anga la mahali hapa, naitubia anga la Arusha. Naomba Bwana unisamehe kwa ajili ya nafsi ambazo zitakayekuja kuokolewa na zitakayezaliwa Na visiyozaliwa hata sasa watakuja kuzaliwa katika ardhi hii. Lakini Bwana ameniruhusu mtumishi wako kuwepo, ninaisimamisha mabaya yasiendelee kuwaonea watu wa mahali hapa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amina.
Angalia Elisha alienda mahali panapoitwa Mara, sio Mara Kigoma, amini kule Musoma, hapana. Kwenye Biblia kuna nchi inaitwa Mara. Nchi ile ilikuwa ni nchi isiyokubali chochote. Ukiotesha mgomba inakufa, ukiotesha mahindi inakufa, ukipeleka mbegu ya aina yoyote, miti, mimea ya aina yoyote, ukishapanda vinakufa. Lakini watu wa mji ule wakasema, angalia namna nchi ilivyo mzuri, lakini maji yake hayanyweki, ni machungu, yani Mara. Wakamwambia Elisha. Elisha akasema, twende nipelekeni hapo. Elisha akaenda akafanya muujiza, akaenda akachukua chumvi akaitupa katikati ya yale maji, yale maji akaponyeka. Wana kila aliyekuwa anakunywa, kama ni mnyama alikuwa na mimba anatoa mimba, kama ni mwanadamu ana mjamzito akishakunywa maji mimba inaharibika. Kwa ile nchi ilikuwa haifai, japo wenyeji walikuwa wanasema ni nzuri, lakini haikuwa nzuri kwa sababu ndani yake kulikuwa na uharibifu adui alitengeneza. Lakini yupo mtu aitwaye Elisha, alipofika mahali pale wakajua taabu na shida ya mahali pale, akaenda akaiponya yale maji. Tangu siku ile mpaka na leo hayo maji watu wanakunywa na iko salama.
Amina.
Sema amina, aliyepewa neema kubwa. Lakini maana kuna mtu ametangulia, kuna mtu anakunywa maji ya ule mto leo, lakini Elisha ipo ni haya sio machungu tena, hayatoi mimba, hayaharibu chochote tena. Lakini Elisha haipo, ipo aliyesimamisha anga, akasema Mungu, kwa ajili ya mahali hapa, watu wa mji huu wamenililia kwamba mahali hapa kuna mateso yanayowatesa watu wa mahali hapa. Umenielewa?
Amen.
Lazima unahitaji kuwekewa mikono leo ili kila kitu chako Roho Mtakatifu akufundishe.
Amina.
Kwa mikono ya Paulo akafanya miujiza ya namna nyingi, akachukua mpaka leso akawaombea watu. Unajua Paulo hawezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja kama ilivyo sasa, kwa sababu teknolojia imekuwa. Kuna mambo ya TV, kuna mambo ya redio, kuna mambo ya mitandao mbalimbali. Unaweza kuhubiria dunia kwa wakati mmoja, kila mmoja akapata ibada, hata kama sio live sasa hivi. Wako wanaokufuatilia live, wako ambao watapata baada ya ibada. Lakini wakati ule watumishi wa Mungu, teknolojia ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Paulo akatengeneza teknolojia ya vitambaa, akawaja watu wengi kwenye mkutano wake, wakawa na wagonjwa wasioweza kubebwa. Walikuwa jiografia ya mazingira wanakotoka ni mbali, wakati mwingine maeneo haya hayana barabara, lakini walipenya wao wakaweza kufika kwenye mkutano wa Paulo. Alipofika Paulo akafanya ishara, maajabu mengi katika mikono yake, watu wakaokolewa, watu wakapona, watu wakaokoka. Lakini wale ambao hawakufika wako majumbani ni wagonjwa, wakawa akaagiza nipeni leso, akaombea zile leso, akaambia peleka huko huko. Mtu akiwa kitandani anapokea uponyaji. Hujamuona Paulo wala hujui kitambaa kimebeba nini. Mipaka ya nchi na nchi, lakini neno la Mungu halina mpaka. Unavuka, unaenda kila mahali. Tukitupetuma neno linaenda kuponya, linaenda kuokoa, linaenda kubadilisha watu wa Mungu kwa sababu ya neema.
Amina.
Sema Yesu apewe sifa.
Amina.
Nasema Yesu apewe sifa. Nisikilize mtumishi wa Mungu, katika kitabu nimekusomea, akasema kwa mjibu wa hiki nilichokisoma, watu wakatenda mema, watu wakatenda mema. Omba Mungu siku za maisha yako utende yaliyo nini?
Mema.
Mema.
Unajua hakuna historia, hata waliotenda mabaya waliandikwa habari zao. Kwa hiyo Yuda alizaa watu wa aina yake pia, watu wanaopenda fedha, watu ambao hawathamini neno la Mungu, wanathamini mali kuliko ibada. Naye Yuda aliwapata wa kwake. Lakini heri leo ukawa katika fungu la wanaenda mbinguni kuliko kuchagua moyo wa Yuda. Yuda alimsaliti Yesu hata kama aliitwa mtume wa Yesu. Maana mitume walifanya ishara, walifanya maajabu. Kwa mikono ya mitume ishara na maajabu yalifanyaje? Yalifanyika. Lakini jambo la ajabu, kwa mikono ya mitume ishara na maajabu yalifanyika. Pamoja na yote hayo, bado Yuda alitoka kwenye upako. Nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza, mtumishi wa Bwana, na kurudisha katika kitabu cha Zaburi ya 41. Zaburi 41. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu yake.
Amen.
Heri mtu yule anayemkumbuka nani? Mnyonge. Biblia inasema kwa habari ya ndugu yako, kwa habari ya rafiki yako, kwa habari ya jamaa yako, atakapokuja ana shida, usinyamaze.
Amen.
Usifanyaje?
Usinyamaze.
Usinyamaze. Usimnyamazie jirani yako, usimnyamazie jirani yako pale anapopatwa na shida, msaidie. Pia anasema heri mtu yule anayemkumbuka nani? Mnyonge. Unajua kuna habari ya mwanamke mmoja anaitwa Dorcas kwenye Biblia. Mama huyu alikuwa anashona mahema, anatengeneza kwa kufuma, anauza, anapeleka sokoni, nauzwa, anawapelekea. Akishauza anapata fedha, anapeleka kwa wajane, anapeleka kwa watoto yatima, na kinachobaki anasema ijenge ufalme wa Mungu. Kanisa, tunaelewana hapo?
Amen.
Na mama huyu ikawa historia ya huduma yake, akawa ana kanisa linamhitaji. Sijui wewe uko kanisani leo, kama kanisa linakuhitaji ama halikuhitaji. Maana Mungu anamhitaji mtu mwenye kazi. Anahitajika mtu ambaye hajaja kanisani kupasha.